Habari za asubuhi ya leo, karibu katika Wasafi Habari. Miongoni mwa taarifa ambazo tunazo asubuhi hii ni pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekiri kuwepo kwa wageni wapatao 900 visiwani Zanzibar ambao ni raia kutoka nchini Ukraine ambao wameshindwa kuondoka kutokana na hali iliyopo nchini kwao. Serikali imetoa tozo ya asilimia 100 kwa ya shilingi 100. Serikali imetoa tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa miezi mitatu kuanzia Machi mwaka huu. Na katika habari za mataifa mbalimbali asubuhi hii ni pamoja na Ukraine imesema wajumbe wa taifa hilo wamewasili nchini Belarus kwa mazungumzo na wawakilishi wa Urusi yanayoinua kutafuta makubaliano ya kusimamisha mapigano haraka iwezekanavyo. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekiri kuwepo kwa wageni wapatao 900 visiwani humo ambao ni raia wa kigeni kutoka nchini Ukraine ambao wameshindwa pia kuondoka kutokana na hali iliyopo nchini kwao. Dr. Mwinyi ameeleza hayo wakati wa mkutano wake wa kila mwisho wa mwezi na kuonana na waandishi wa habari, mkutano ambao umefanyika Ikulu mjini Unguja visiwani humo. Dr. Mwinyi amesema serikali yake inaendelea kufanya utaratibu wa kushirikiana na wamiliki wa hoteli ili kuwapa nafuu wa gharama baada ya kushindwa kuondoka kutokana na hali ya kiusalama kutokea nchini kwao, huku fedha za kujikimu zikiwa zimewaishia.
Taarifa nilizokuwa nazo, kuna watalii wa kutoka Ukraine kama 900 sasa hivi wako Zanzibar na hawawezi kurudi kwao. Wameomba msaada ili serikali iweze kuwasaidia. Hawawezi kuendelea kukaa katika hizo hoteli kwa sababu hawana fedha, lakini tumeanza mazungumzo. Wale wenye hoteli pamoja na serikali tunazungumza kwa jinsi gani tutawasaidia hawa mpaka serikali yao itakapopata uwezo wa kuleta msaada. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo yameanza kuonekana wenye hoteli kuwapa msaada bila kuwachaji, lakini na serikali kuwaangalia wale wenye hoteli kwenye upande wa kodi. Kwa hiyo tunazungumza na tukipata mwafaka basi tutaeleza ni kitu gani tunafanya, lakini ukweli ni kwamba tunaona umuhimu wa kutoa msaada kwa watu.
Dar es Salaam. Serikali imeondoa tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ya petroli, diesel na mafuta ya taa kwa miezi mitatu kuanzia mwezi Machi mwaka huu. Wizara ya Nishati imesema kuwa sababu za kuondoa tozo hiyo ni kutokana na kuendelea kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia kuna kusababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo vita kati ya Urusi na Ukraine. Taarifa hiyo imesema kuwa waziri wa nishati January Makamba ameidhinisha na kusaini marekebisho ya kanuni inayohusika na tozo hiyo ili kutimiza uamuzi huo wa serikali. Dar es Salaam. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeelezea takriban watu 1245 wamepoteza maisha yao mwaka 2021 kwa ajali za barabarani, huku kati yao wanafunzi wakiwa ni 56. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Wilbrod Mutafungwa amesema ajali hizo zimesababishwa na baadhi ya madereva kutozingatia sheria za usalama barabarani. Ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizindua mradi wa mahakama ya watoto unaolenga kutoa elimu ya usalama barabarani kwa kushirikiana na asasi ya kiraia ya Amend. Tanga. Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Korogwe limemwagiza mkurugenzi na management ya halmashauri hiyo kupeleka taarifa ya mapato na matumizi ya mwezi Julai hadi Desemba mwaka 2021 baada ya kutoridhika na utendaji wa management hiyo. Azimio hilo limetokana na hoja iliyotolewa na mbunge wa jimbo hilo Timoth Mzava ambaye ameeleza kutoridhika na utendaji wa halmashauri hiyo ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa viashiria vya ubadhirifu na kutokutii maagizo ya baraza la madiwani. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Sadiki Kalage amesema maagizo ya kikao cha baraza hilo na management kwa ujumla inapewa wiki mbili kupeleka taarifa ya miradi ambayo inalalamikiwa ikieleza hali ya matumizi katika miradi hiyo, changamoto na mikakati ya utatuzi. Njombe. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amekabidhi mashine tatu za kufua hewa ya oxygen kwa ajili ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwa hospitali ya wilaya Makete mkoani Njombe. Dr. Mollel amekabidhi mashine hizo katika hafla ambayo imehudhuriwa na viongozi wa afya wa mkoa wa Njombe, mkuu wa wilaya ya Makete, mbunge wa Makete pamoja na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Makete. Mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga ameshukuru kwa mchango huo kwa niaba ya wananchi wa wilaya hiyo. Arusha. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania itaendelea kuunga mkono na kuimarisha ushirikiano uliopo na Umoja wa Afrika, hasa katika kuzingatia misingi ya haki za binadamu na utawala bora, demokrasia na utawala wa sheria. Majaliwa ameyasema hayo wakati akimwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa mkutano wa 64 wa mwaka wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Mkutano huo unafanyika huko jijini Arusha. Aidha amesema kama serikali ya Tanzania ipo tayari kuwapokea na kushirikiana nao pale wanapohitaji ushauri wa aina yoyote.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nipata nafasi ya kueleza dhamira ya nchi yetu katika kuunga mkono jitihada za mahakama hii, lakini pia nimeeleza namna ambavyo serikali yetu itatoa ushirikiano na mahakama hii katika kufanya kazi zao hapa nchini. Ni nafasi nzuri kwa kuwa na mahakama hii katika kusimamia haki za binadamu. Mkutano wa mwaka huu una kauli mbiu wa kuimarisha sheria kwa Afrika tunayoitaka. Kwa na sisi tunataka tuimarishe sheria kwa nchi yetu tunayoitaka ili kuwafanya Watanzania kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo binafsi lakini na za kitaifa. Kwa hiyo tumemaliza ufunguzi na waheshimiwa majaji na viongozi wengine waalikwa wanaendelea na shughuli zao kwa baada ya kuwa tumezindua, na pale ambako watahitaji ushauri wa namna yote ile, sisi kama serikali bado tumeendelea kuambia kwamba tuko tayari kuwapokea.
Naam, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Naye makamu wa rais wa Jamhuri ya Shirikisho Majimbo ya Nigeria Profesa Yemi Osinbajo amesema ajenda 2063 ya Umoja huo wa Afrika inalenga kulifanya bara la Afrika kuwa bara lenye nguvu duniani katika siku za usoni. Dar es Salaam. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Khamis Khamis amewataka vijana kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kusaidia juhudi za serikali ili kukuza uchumi wa nchi. Naibu Waziri Khamis amesema hayo wakati akizindua taasisi ya vijana ya GAPE yenye lengo la kuunga mkono serikali katika kuwainua vijana kwa kuwapa elimu ya juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, ujasiriamali, utunzaji wa mazingira pamoja na kilimo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi hiyo Salehe Kasilabulonga amesema sambamba na kuzindua taasisi hiyo, wamezindua pia kitabu chenye mwongozo wa kupata mikopo na mitaji ambayo itasaidia kuwainua Watanzania mmoja mmoja na uchumi kwa ujumla. Pemba. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kisiwani Pemba imeelezea kutoridhishwa kwake na mwitikio mdogo wa walimu kuwapeleka wanafunzi kujifunza kwa vitendo katika sehemu zenye historia, jambo ambalo linachangia wanafunzi kukosa historia sahihi ya maeneo ambayo ni vivutio vya watalii kisiwani humo. Akizungumza na walimu wakuu pamoja na wasaidizi wao katika kituo cha ualimu Wingwi, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, Zuhura Mgeni Othman, ametumia fursa hiyo kuwataka walimu kuhamasika kuwapeleka wanafunzi katika sehemu za kihistoria ili kukuza uelewa wa masomo wanaojifunza darasani, ikiwemo somo la historia, na kuweza pia kuchangia pato la nchi kupitia utalii wa ndani.
Tunataka wanafunzi watolewe waje kujisomea katika maeneo ya kihistoria na vivutio vya utalii, kwa sababu tunawapa wanafunzi wetu kumbukumbu na kuweza kupenda kusoma masomo yao. Kuanzia leo, muda wowote, saa yoyote, basi wanafunzi wapelekwe katika maeneo ya kihistoria ili kuweza kujifunza kwa vitendo.
Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Minsk. Nchi ya Ukraine imesema wajumbe wa taifa hilo wamewasili nchini Belarus kwa mazungumzo na wawakilishi wa Urusi yanayoinua kutafuta makubaliano ya kusimamia mapigano haraka na kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi nchini humo. Waliopo katika ujumbe huo ni pamoja na waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov na mshauri wa rais Volodymyr Zelensky, lakini Mykhailo Podolyak na miongoni mwa watu wengine. Mazungumzo hayo ni ya kwanza tangu Urusi ianzishe mashambulizi dhidi ya Ukraine siku ya Alhamis wiki iliyopita, huku vikwazo vya nchi za magharibi kwa Urusi vikianza kuiathiri nchi hiyo. Na hatimaye Kabul. Watawala wa Taliban nchini Afghanistan wamewazuia raia wa taifa hilo kuondoka nchini humo, huku maafisa wa kundi hilo wakiendelea kwenda nyumba hadi nyumba mjini Kabul kusimamisha zoezi hilo.
Marufuku ya kusafiri imetangazwa siku ya Jumapili na msemaji wa kundi la Taliban Zabihullah Mujahid, na amesema zuio hilo linalenga kuwaepusha Waafghanistan na ugumu wa maisha nje ya nchi. Juhudi za kuwaondoa Waafghanistan nchini mwao zinafanywa na mataifa mbalimbali na mashirika yasiyo ya serikali. Pia zimepigwa marufuku na hata familia zinazojaribu kuondoka Afghanistan kwa juhudi zao wenyewe, na sasa zinahitaji sababu maalum ya kufanya hivyo. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.